Karibu Tuzo Online.
Niongelee kuhusu mafanikio yake, kuhusu mkataba wa muda gani Edgar ataongelea.
Mwaka mmoja au unampa Edgar? Okay, sawa.
Edgar ana utaalamu wa masuala hayo zaidi.
Amesomea sheria.
Yeah.
Sawa.
Kimsingi Bwana Zoran alianza kufanya kazi Ureno, Edgar, kunako klabu ya Trofense ya ligi daraja la tatu nchini Ureno, ambako alifundisha klabu hiyo mwaka 2001 mpaka 2005 hivi akiwa na hudumu ndani ya klabu hiyo, lakini baadaye hapo katikati 2003 akaelekea Bahrain kunako klabu ya El Ahli ya Bahrain, El Ahli Manama, ambapo alifanikiwa kunyakua ubingwa wa Bahrain Cup ama kombe la mfalme la ligi ya Bahrain.
Ndio.
Lakini baadaye vilabu vya kule nchini Angola, kuna mahusiano mazuri kati ya Angola na Ureno, Edgar, nafahamu.
Sana kwa sababu ya kidiplomasia na masuala nyuma ya ukoloni. Ndio.
Si nimekuambia Priska, ya mambo anaelewa. Na akaenda kule nchini Angola akafanya vilabu kadhaa, lakini miongoni mwa klabu ambayo alifanya nao kazi ni klabu ya Kabuscorp ambayo ilikuwa ligi kuu msimu huo, na Edgar Bwana Zoran akafanikiwa kunyakua ubingwa wa ligi kuu Angola akiwa na klabu dhaifu ya Kabuscorp. Ni klabu ndogo sana Angola, na ndio kombe pekee katika historia ya Angola, Priska, ya klabu hiyo kuwahi kunyakua, klabu ya Kabuscorp mwaka 2014. Bwana Zoran Manojlovic akanyakua ubingwa wa ligi kuu Angola, lakini sio tu ligi kuu Angola, akafanikiwa kunyakua pia na kombe la FA akiwa na klabu hiyo, na hilo ndo kombe pekee la klabu hiyo la FA na kombe pekee la klabu hiyo ya ligi kuu nchini Angola. Baadaye ndo Primeiro akasema, wewe bwana, inabidi utoke huku uje huku, ndo akanyakuliwa na klabu hiyo ya Primeiro de Agosto, ambapo pia msimu 2018 akafanikiwa kunyakua ubingwa wa ligi kuu Angola. Lakini kubwa ambalo pia lilifanya katika historia ya klabu hiyo ni kufanikiwa kufika hatua ya nusu fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika akiwa na Primeiro de Agosto. Baadaye akatoka Edgar akaelekea kule nchini Algeria. Kama utakumbuka akaenda kunako klabu ya CR Belouizdad ambapo alifanikiwa kunyakua ubingwa wa ligi kuu ya Algeria.
Ndio. Ndio.
Lakini vile vile akatoka pale akaenda klabu ya Wydad Casablanca. Wydad hakunyakua ubingwa, lakini alifanikiwa kuwafikisha hatua ya makundi msimu wa 2020, lakini msimu wa 2021 akafikisha hatua ya robo fainali, wakati akiwa anasubiri ya kuingia hatua nusu fainali wakamtimua. Kwa hiyo kwa ufupi, Priska, unaweza ukazungumzia hiyo ndio historia ya kocha Zoran akiwa amecheza michezo 26 ligi ya mabingwa barani Afrika, akishinda michezo 12, akitoka sare michezo 10, akipoteza michezo 4, mataji matatu ya ligi barani Afrika, ligi ya Angola, ligi ya Algeria, Angola mara mbili, Algeria mara moja, pamoja na mataji hayo ambayo nimeainisha ya Bahrain Kings Cup na kadhalika. Sasa swala la kwa nini amesaini kandarasi ya mwaka mmoja, Edgar amesema yeye atalizungumzia hilo kwa undani kwamba imekuwaje.
Atalizungumzia Edgar mara
Nafikiri katika hili tuheshimu mkataba wa mwaka mmoja, kwa sababu kuna maswali mengi sana kwamba Simba ni project ama ni matokeo, lakini unaheshimu kile ambacho viongozi wanaamini, kwa maana ya ukisema ni project katika misimu yote minne au mitano ambayo wamekuwa na mafanikio, wamekuwa na makocha tofauti tofauti.
wa mwaka mmoja, ndio, ama ni matokeo?
Ukiona kiu yao ni kucheza ama kushiriki vyema ama kushindana katika michuano ya kimataifa, na ukiangalia hata aina ya sajili wanazofanya, project ambazo wanazifanya za nje ya uwanja, ni kwa namna gani ambavyo wanaendea michuano ya kimataifa, iwe ya klabu bingwa kwa maana barani Afrika ama kombe la shirikisho. Kwa hiyo naheshimu katika iko ambacho kinazungumzwa ni mwaka mmoja, na huenda viongozi wa Simba wakaja na majibu zaidi kwa nini wampa mwaka mmoja kocha Maki kwenye kuifundisha klabu ya Simba.
Sure.
Kwa hiyo nisingependa nijadili sana katika hilo, lakini kikubwa nafikiri ni kiu ya mashabiki wengi wa Simba ambao ukiangalia katika kukutana nao katika DM zetu, katika WhatsApp, katika message za kawaida, kocha mkuu anakuja lini kwa klabu ya Simba? Nafikiri leo Simba wamekata hiyo kiu. Anakuja kufanya nini?
Katika project ipi viongozi wa Simba naamini watawajuza wa Tanzania nini ambacho wanakusudia kukifanya chini ya kocha huyu mpya.
Lakini nafikiri hata katika maisha ya kawaida, Edgar, nasi pia tuna mikataba ambao huwa tunaingia. Huwa tunakutana na kandarasi za aina tofauti tofauti. Mtu anapokupa mwezi mmoja, maana yake ni kwamba anataka kukujaribu. Inawezekana anakuamini, lakini bado anataka kuona huyu anaweza akanipa kile anachomuona anacho.
Inaweza Priska, kuna mawili. Inategemea nani ana negotiating power kubwa kwa wakati huu. Inawezekana Simba wamemwona huyo kocha ni mzuri, wanataka kumpa mkataba mrefu, labda yeye in details kwa labda anaona labda nataka kiasi hiki. Kwa hiyo inawezekana yeye ndo anaweza akadetect kwamba bwana, hebu nipeni kwanza mwaka mmoja kwanza niangalie mazingira ya utendaji kazi, kwa sababu unaweza kuta kocha kaa na nguvu Edgar, mshahara wake ukawa ni mkubwa na unataka kutengenezea project na mwaka mmoja akuanzishie project, baada ya hapo utaendelea na mapambano yako. Kwa hiyo kocha anaweza akataka hela nyingi, sasa unamtaka hiyo hela unaweza kumpa kwa ndani ya mwaka mmoja. Inawezekana wewe kocha akawa amedetect pia ama amecontrol kwamba mimi bana nataka kwa muda huu, kwa sababu ukimtazama huyo ni mtu amefanya kazi Wydad, amefanya kazi Primeiro de Agosto, amefanya kazi sio wapi huko. Kwa hiyo tayari ni mtu ambaye CV yake ni kubwa Priska. Kwa hiyo wakati fulani CV, I mean, kocha mwenyewe anaweza ndo akadetect kwamba bana mimi nataka mwaka mmoja, kama ambavyo tumekuwa tukiona wachezaji wanavyokwenda kwenye timu ndogo hizi za ligi kuu, anakwenda anasema nataka mwaka mmoja, ili baada ya hapo aweze kwenda na mambo yake mengine, ili msimu mbali na mkataba mrefu ambao ikifika stage anataka kwenda sehemu nyingine, tukaanza kuvutana namna ya kuterminate mkataba. Kwa hiyo inawezekana pia ikawa upande wake, ingawa mara nyingi tumekuwa tukiangalia upande mmoja tu wa club kwamba kwa nini imempa mkataba huo. Inawezekana ndo ameutaka mkataba huo. Kwenye issue ya project, indeed ni ngumu kuamini kwamba mtu anaweza akatengeneza project na msimu mmoja, kwa sababu kwanza kwa kocha huyo ana siku 48 kuelekea pre-season, si ndio? Anaikuta Simba ambayo ina hasira, haijakuta Simba ambayo iko comfortable. Simba ambayo ina hasira, Simba ambayo mpinzani wake mkubwa ni Yanga, anaonekana kwamba project yake imefanya vizuri. Kwa maana yake kwa msimu huu, kwa lugha rahisi, huu kocha hajapewa project, amepewa agenda. Tunataka msimu huu tufanye hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Sio masuala kwamba eti unajua inabidi sasa hivi tuanzie hapa. Simba na Yanga nadhani kwa miaka nenda rudi Edgar, hawajawahi kuwa na hizo project. Yaani ni ngumu. Ndio maana ulikwambia nitafutie mchezaji Simba na Yanga mwenye umri wa 18 19 umpati. Utakuta wengi ni senior players
Project ina katika alama ya fungua na funga semi ina uwanja mpana sana. Tunaweza tukajadili hapa kwa siku nzima. Inawezekana pia mwaka mmoja kama amepewa project kwa maana ya tuandalie hiki ambacho sisi tunakiamini na wewe tunaona mtu sahihi akasema yes, naweza nikakiandaa hicho.
ndani ya mwaka huu.
Lakini ikaja issue ya malipo kwamba mimi naandaa hiki lakini nakuwa kama consultant, lakini kama kocha kama ilivyokuwa kwa Ralf Rangnick kwa upande wa Man United, nikaandalia game plan ya miaka mingi zaidi, lakini ambaye anakuja naye anakaja akaifumua. Ndio ulimwengu jinsi ulivyo na namna ambavyo maisha yanaendelea. Kwa hiyo inawezekana pia katika notion ya kwako kwamba hapana, kwa sasa tunataka tutengeneze, turudishe utawala wa ndani.
Tunataka mafanikio.
Turudishe utawala wa ndani, tuamini wewe ni mtu sahihi katika masuala ya mbinu na masuala ya kiufundi. Kwa hiyo kuna mambo mengi sana, na ndio maana nasema watu sahihi wa kuzungumzia hiki ambacho tumekiona leo kwa maana ya Simba kumtangaza kocha mpya ni viongozi wa Simba.
Unajua Edgar, kuna wakati nafikiri kitu kimoja. Kuna wakati timu inaweza ikaona kwamba hatuhitaji kuanzisha mradi. Kuna wakati timu inaweza ikaamini tuna mradi.
Yes.
Yaani sisi tuna timu bora, tulikosa mtu sahihi wa kututoa hapa tulipo.
Uko sahihi. Uko sahihi.
Tunataka mafanikio.
Uko sahihi. Uko sahihi.
Kwa hiyo inawezekana Simba wao wanaona sisi hatuhitaji kutengeneza mradi mpya. Yaani tayari sisi tunao, tunakuletea kwambia bana tuna 1, 2, 3, 4, 5, 6, unaweza?
Anzia hapa.
Siwezi. Basi nenda zako. Naweza, naweza. Unapewa mradi, unaweza. Kwa hiyo club zote zinaweza zikakwambia eti unajua tuna kwa mfano Chelsea. Chelsea katika miaka yao yote nenda rudi, hawajawahi kuwa na lile wazo la kwamba eti tuanzishie ka kitu haka wao wanaamini tunakupa wachezaji, unataka mchezaji yupi, unataka yupi, hata the same to PSG. Zipo clubs ambazo zinaamini kuanzia kwenye kutengeneza DNA.
Na umekwenda mbali zaidi. Ahli ambayo watu wengi wanawaona kama kioo cha kujitazama. Nilikuwa naangalia kuelekea mechi yao dhidi ya Wydad Casablanca, Ya fainali wanatumia dola 500,000 kwa ajili ya fainali tu. Wana miundombinu, wana kila kitu.
Wana kabisa.
Kwa hiyo kocha ukija wewe sio project.
Wao project
Wana timu za vijana na kila kitu. Kocha ukija ni mafanikio. Yaani wewe unaacha legacy gani?
Unataka nini?
Alipita hapa sijui Eduardo nani kaacha sijui klabu bingwa tatu kapita Pitso hapa. Yaani wana kila kitu.
Niongelee.